Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Ya ayawi ayawi sasa yamekuwa, ni kukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mastori yote ya tauni yanayotendi. Ya trending kali ni kuhusiana na msanii Marioo kwenda na DiamondPlatnumz Lagos, Nigeria. Kama tunavyojua, juzi kati hapa palikuwa na tuzo za Sound City MVP Award huko nchini Lagos, Nigeria. Ya hizi tuzo zimegawia, japokuwa kitu cha kusikitisha na kitu kibaya, Tanzania tuliwakilisha na watu kama sita wasiopungua watano. Mtu wa kwanza akiwa ni mtu mzima DiamondPlatnumz ambaye alitakiwa achukue Best Male of the Year, yani 2019 na 2020 alitakiwa achukue Best Male DiamondPlatnumz, lakini wanakwambia siku zote kwenye kushindana anaweza kashinda mmoja. Alibahatika kuchukua msanii kutoka Nigeria hapo hapo, yani anafahamika kwa jina la Burna Boy. Ni kitu ambacho watu wengi walishangaa na kusema kwamba Burna Boy kweli kapiga mashuti mengi, ni halali aipokee hiyo tuzo. Na tukaja kucheki mtu wa pili kutuwakilisha alikuwa S2Kizzy, moja ya maproducer bora hapa Bongo, lakini naye vile vile alikosa hiyo tuzo, alichukua producer mwingine ya. Na tukaja kucheki mtu mzima Vanny Boy Rayvanny best actor alikosa naye hiyo tuzo, na ni kitu ambacho watu wengi walishangaa Vanny Boy naye kukosa tuzo. Na mtu wa tatu alituwakilisha ni Marioo, namuongelea msanii wa kizazi kipya, msanii ambaye ameonekana ana chachu sana na era ya Bongo na ameonekana ameonyesha chachu ya mziki, na tumeona ngoma zake kaza wa kaza zilizobeng na kubeng. Yani naiongelea kwanza ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Ya Uchungu, ni ngoma ambayo inapendwa sana, ipo kwenye top 20, inasumbua. Ngoma ya Kwaraha ni ngoma ambayo imesumbua sana mji wa Tanzania, na tumekuja kuona Marioo baada ya kukosa hiyo tuzo ya best, yani mwanamuziki chipukizi anayekuja kama Marioo alikosa. Na tumekuja kuona msanii Marioo baada ya kukosa alipongeza mashabiki wake akasema hii ni safari tunaianza, kwa tusikate tamaa, tuendelee kupiga kula kwa tuzo zitazokuja mbeleni. Ya tukaja kuona mwanadada Official Nandy naye akawa amekosa tuzo vile vile, msanii Harmonize Konde Boy naye akawa amekosa tuzo vile vile za Sound Africa Music Awards, na mtu mzima DiamondPlatnumz naye alishukuru wabongo kumpigia kula japokuwa hazikufika kiwango kile, lakini ni respect sana kwa Watanzania. Na imesemekana usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana.